Yes, bana Carrymastory TV kama unavyofahamu pia moja kati ya vitu ambavyo vinatokea jijini Dar es Salaam inabidi tukusogezee bana. Carrymastory TV imefunga safari mpaka eneo haya, maeneo ya Kinondoni. Of course tuko maeneo ya Kinondoni kwa Mwanamboka. Kuna bango moja kubwa sana ambalo pia linamuonyesha Harmonize na Kajala. Carrymastory TV imefunga safari mpaka maeneo haya. Tushuhudie ishu ya bango, ishu ikoje? Na kwenye bango hapo tunamuonyesha Harmonize yuko na Kajala, na hapo kwenye bango kwa pembeni pameandikwa lovers, yani kama kuna makopa kopa fulani ambayo pia yanamuonyesha Harmonize na Kajala. Je, hawa watu wamerudiana ama kuna mchongo gani ambao pia unaendelea maeneo haya? Tapiga story na washikaji zangu ambao wako maeneo haya, mmoja baada ya mwingine, watuambie mchongo mzima ukoje. But nyuma yangu hapa namuona mwanangu mzee, inakuwaje?
Oh, fresh na mimi blaza kama kawa.
Kama kaa wapi hiyo?
Ah, natoka zangu Mkwajuni naenda Manyanya hapo mwanangu.
Unakaa hapa hapa Mkwajuni, si ndio?
Eh, nakaa hapa hapa mwanangu.
Okay. Sawa mzee wangu, bango hapa umeliona, si ndio eh?
Eh, bango nimeliona blaza.
Kuna nani na nani hapa?
Pale kuna Konde Boy na Kajala.
Unawajua vizuri.
Kwa sana yani.
Okay. Hapo pembeni pale pameandikwa
Eh. Lovers.
watu kama wako kwenye
Eh, kwenye mapenzi yani. Eh, yani ni watu wenye wanaopendana, ni mapenzi ambayo ni mubashara.
Okay.
Eh.
Hivi hawa watu wamerudiana ni?
Hawa watu inavyoonekana blaza. Mimi nahisi wamerudiana kwa sababu hata mwenyewe ukiangalia picha yenyewe inavyoonyesha kwanza pale yenyewe kwanza. Kiwakilishi kabisa na wale ni wapenzi ambao wanaopendana.
Wamerudiana.
Eh, amerudiana.
Bana, sema wanaendana wale.
Wanaendana kabisa. Kwanza cheki picha ilivyokaa imefight yani. Na wao wamependeza kabisa blaza. Au mwenyewe unaonaje pale?
Mimi naona fresh kama wanaendana fulani.
Ah.
Sema mzee wangu, limekuwa saa ngapi libango?
Hili limewekwa tangia jana mida ya saa 12.
12 jioni.
Eh, jioni.
Wewe umepita kama mara ngapi hapa? Kuna watu wamejajaa wanakuwa wanaliangalia bango.
Mi kila time napitaga hapa watu hawaishi kuliangalia. Kila mtu akipita nini mataa akistopisha nini watu wanakaa pale nini wanalitazama, wengine wanafurahi, wengine wanacheka na discuss mambo kibao. Eh.
Basi sawa mzee wangu, acha nikwende bwana, nikuache uende ukapige mishemishe zako, au sio?
Da, fresh brother basi au uzito eh bali.
Pamoja sana. Bana, twenzetu mtaani tukapiga story na washikaji wengine ambao pia watatuelezea kuhusiana na issue nzima ya bango, au sio? Niko bango likuwepo, si ndio?
Jana nadhani mida ya jioni ile nilikuwepo kimtindo, wakati huo wanakaweka bango pale.
Limekuwa saa ngapi?
Jana ilikuwa majira ya saa moja moja hivi usiku ile.
Kumbe limekuwa saa 1.
Yani kagiza kaniingia ile ndo bango limewekwa mazingira.
Washikaji gani ambao walikuja hapa? Ni Konde Gang wenyewe walikuja kwa panda hapa na nini?
Kiukweli sina uhakika kwa sababu niliona tu watu walipaki gari yao kwa pembeni pale, wakaja pale wakafunga funga bango, mwisho wa siku wakaondoka. Ila sijajua sasa ni watu gani, labda ni wa kampuni yenyewe ya bango hii. Sijafuatilia sana.
Bango umelisoma limeandikwa lovers, yani.
Nimeona ile.
Hao ni watu ambao walikuwa na mahusiano, unakumbuka kipindi cha nyuma?
Nakumbuka sana.
Niambie kwa haraka haraka, wewe ulivyoona watu hao wamewekwa kwenye hili bango Kajala na Harmonize, unahisi kama wamerudiana?
Da bwana, 100% nikisema kwamba wamerudiana nitakuwa naongopa, ila tu mjini hapa town fresh.
Unamaanisha nini?
Yani fresh hapa mjini, hapa town.
Sijakuelewa. Kuna nini inafanyika huko?
Kwa sina uhakika sana kama kuna dili au kuna marudiano, lakini ninasema town. Kwa mambo mengine da, kutokana sisi tuna focus na kutafuta tonge, tunaonaga ile kidogo jicho chapafu hivi kushoto. Ila nimeliona hapo Kajala nini mtoto nini na Konde fresh.
Konde lakini wanaendana bwana. Ndio.
Ndio hivyo wanaendana. Ujue watu paka wanaunganisha mapenzi. Maana wanaendana, bila kuendana huwezi kuunganisha mapenzi kabisa.
Konde anafeli wapi kwa Kajala?
Bwana, siri ya mtungi. Siri ya mtungi. Siwezi nikasema moja kwa moja wanafeli wapi kwa sababu sijajua wenyewe makubaliano yao mwanzo walianzaje au plani zao katika mahusiano yao yakoje. Mimi kiukweli nitashindwa kulielezea sana wapi anafeli au wapi anafaulu.
Okay, sawa. Pamoja na kwamba wao walikuwa kwenye mahusiano wakazinguana wakaachana, ikitokea mara papo wamerudiana, Makonde hapa tunamshauri vipi kama mwanaume mwenzetu?
Bwana Konde, cha kwanza urudiano wake tutaka tu au yeye mwenyewe utathmini ana malengo endelevu au tutengeneze tu yani mahusiano tu, watu watusome katika mtandao, watu watuone hivi Kajala na Konde wamerudiana vile na vile na vile, ila mradi maisha yaende ya town au vipi? Ila kama anataka kujenga maisha basi atulize kichwa, angalie jinsi gani wapange mazingira. Sasa hivi unajua kuna muda ujana, alafu kuna muda umri unaenda. Kwa hiyo kila siku sio kwenye ujana, kuna siku nyingine unatakiwa uangalie maisha baadaye itakuwaje.
Okay, Rema, najua bango utakuwa umeliona pale, si ndio?
Ya, nimeliona
Okay, umeliona saa ngapi?
mchana.
Mchana. Lakini inasemekana bango limewekwa usiku.
Ya, nimewekwa usiku lakini si nimekuja kujua kama mchana ndo
Nani amemwambia kwamba bango liko pale?
si baada nilivyoingia mtandaoni nikaona.
Ah, okay. Sasa uko hapa tu distance kama dakika 3 fulani kufika.
Sisi wafuatiliaji sana mtandaoni kiivo, so waingiaji sana mtandaoni kiivo kwa hivyo.
Sawa, wewe ni shabiki wa Harmonize au shabiki wa Kajala?
Kajala.
Kajala. Okay, sawa. Kajala yuko pale na bango linasomeka kwamba lovers, kuna makopa kopa. Mara kwanza ulivyoambiwa ama ulipoona kwenye mitandao na ukaenda direct kuliangalia ile bango kwa haraka haraka, ulihisi kuna kitu gani kinaendelea?
Wamerudiana.
Ulihisi wamerudiana na unatamani warudiane.
Ya.
Lakini wao hawajasema kwamba wamerudiana, tumeona tu bango. Na unahisi nani atakuwa ameweka hilo bango?
Hatujui nani alioweka hilo bango, kwa hiyo itabidi tusubiri wenyewe waseme nani alioweka hilo bango hivyo.
Okay. Sawa. Na imani pia kwa jinsi ambavyo wanaonekana pale ni watu ambao pia wanapendezana, lakini mimi na wewe hatujui kama wamerudiana. Na hawa watu walikuwa kwenye mahusiano muda mrefu, mwisho wa siku walikuja kuachana, labda pengine ulivyoona pale, kitu gani ambacho ulikuwa unatamani kutoka kwao kati ya Kajala na Harmonize?
Warudiane.
Warudiane. Unatamani warudiane kabisa.
Yeah.
Wanaendana Kajala na Harmonize.
Wanaendana.
Lakini hawa watu waliachana kama maelewano hayakuwa mazuri mpaka kupelekana polisi. Unahisi hapo watarudiana kweli?
Ni kweli. Inategemea sasa walivyoachana wenyewe.
Hizi picha hatujazoea kuziona kwenye mitandao ya kijamii ambazo zimewekwa kwenye ile bango hata siku moja, lakini wanaonekana ni kama watu wanahisi kama kuna ka promo fulani kanafanyika. Wewe unahisi inawezekana ni promo kweli na sio watu ambao pia wanataka kurudiana au wamerudiana?
Inaweza ikawa pia ni promo, labda Harmonize anataka kutoa mziki hivyo.
Na ndio mpaka tuweke hadi bango.
Kwani si kiki tu hizo, wasanii wetu wa Bongo tushawazoea.
Unajua mara mwisho unakumbuka dada yetu Zamaradi alimweka mumewe kwenye lile bango la pale Salenda, unakumbuka vizuri eh? Na watu wanadai kwamba hii imekuwa kama ni style fulani ya mastaa kuwekana kwenye mabango. Hivi ukimweka mtu kwenye bango hivi unaonyesha ni jinsi gani unampenda kule, una mapenzi ya dhati kutoka kwako.
Inategemea bwana, unaweza ukaweka kwenye bango lakini kawa hamna mapenzi ya dhati.
Umeliona mzangu?
Nimeliona mzee baba.
Bango ni kubwa.
Kubwa ni matashiti mengi, mieyusho tu mimi naona.
Miusho tena?
Ah, mieyusho tu.
Kwa nini sasa?
Ah, wanazingua.
Sasa so, wanaonyesha dalili ya mapenzi, watu wamependana.
Hamna mapenzi hapo.
Kwa nini sasa?
Hakuna mapenzi. Yaani kwa mimi ninavyoona hilo bango hilo, labda kuna mwenye kampuni yake anataka kutoa kitu labda hiyo kwa kafanya tu kama balozi tu labda.
Ah, kumbe ndio hivyo eti.
Kwa mimi ninavyoona, lakini sio mapenzi hayo.
Lakini wamependezana pale.
Ah, hizo si picha mwanangu, zinaeditiwa tu. Eh? Au na au, eh?
Wewe mzee noma sana. Unasema?
Picha tu zinaeditiwa au nakosea?
Sawa, ni kweli zinaeditiwa, lakini ni watu ambao pia walishakuwa kwenye mahusiano. Unakumbuka vizuri kipindi cha nyuma eh?
Ndio nakumbuka.
Sawa. Hivi jinsi ambavyo unavyoona lile, umesema kuna umeona nini pale kingine tofauti na picha? Kwenye picha yenyewe pembeni pameandikwa love.
Nimeona picha limeandikwa lovers, yes. Eh.
Watu wao kwenye mahusiano, si ndio?
Hapana, wapo kwenye mahusiano. Au kusema kurudiana? Hakuna kitu kama hicho.
Haipo.
Haipo.
Kwa hiyo hapo wanatueusha.
Hapo anayeyusha mieyusho mitupu mwanangu.
Imekuwa ni kitu ambacho pia wabongo wengi sana wameshangaa baada ya kuona kile ambacho kinaendelea kuhusiana na hii issue. Inakuwaje?
Si wenyewe tumeshangaa hivyo hivyo.
Na sisi tunashangaa, ndio maana tumekuja tushangae wote kwa pamoja, si ndio eh?
Ndiyo.
Mara wewe umeliona saa ngapi kwani ile bango eti?
Bango nimeliona jioni hii hapa baada ya mtu kupita kusema hapo kuna bango, ndo tunashangaa sisi tuko hapa kweli bango tusijue tangu asubuhi. Ndo tukabidi tukakimbie kwanza, tukaangalie, tukashuhudie. Kweli tumeliona.
Watu wanasema eti ni kiki kweli?
Mimi naweza nikasema ni kiki au sio kiki, ila ukweli wanaujua wao. Sisi hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba ni kiki au ni kweli ndo ilivyo hivyo.
Bongo anasema siku hizi bana, mtu ukimweka kwenye bango inaonyesha ni jinsi gani unampenda kwa mapenzi ya dhati. Yani hapa Harmonize anataka kuendelea kuonyesha kwamba bana, mimi kote nilikopita, lakini hapa Nimefika, ndio maana inabidi nimweke kwenye bango Kajala. Kweli?
Hiyo mapenzi ya kuwekana kwenye bango, kusema ule ukweli, hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba ni kweli ndo wamerudiana au ndo mpaka kufikiana kuwekea kwenye bango kwamba ni kweli au ndo mtu tu katumwa aliweke tu hilo bango au ni madili au ni kiki. Yani vyote hivyo sisi bado tupo kwenye fumbo tuseme.
Lakini unajua kuweka mabango kama ni gharama eh?
Tunajua ni gharama. Tunajua kama ni gharama. Sasa hatujui, yani bado tupo tu.
Bango limependeza, lijapendeza?
Bango limependeza na wenyewe wamependeza.
Bango umeliona ni kubwa sana, anaonekana Harmonize na Kajala. Je, comment yako ikoje kuhusiana na bango ile ambalo pia limetundikwa hapa ambalo linamuonyesha Harmonize na Kajala ambalo limeandikwa Lovers? Tupia comment yetu kwa kupitia Carrymastory TV hapo chini, lakini pia tufuate kwenye IG yetu Carrymastory TV, imeitwa Roger Mastori. Kwenye Instagram vile vile Roger Mastori. Behind the camera mshikaji wangu anaitwa Kevin Charles.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.